Wewe unafanya nini hapo? Umeshindwa kwenda kutapika chooni?
Mume wangu, lakini si unajua hali yangu.
Mimba ndio kufanya wewe uje ufanye uchafu. Mimba. Wewe jiangalie wewe. Hey. Haya, hebu kalete chakula kwanza hapa. Kalete chakula.
Mume wangu, leo sijapika, najisikia vibaya.
Hujapika? Unasema hujapika? Haya, subiri. Nisubiri hapo hapo. Pumbavu.
Hodi.
Oh, shemeji karibu.
Asante. Vipi shemeji?
Salama, karibu.
Asante. Naona unaanikanika mahindi hapa.
Tunakimbizana na jua. Unajua ndo unga tunaotegemea.
Sawa. Vipi huyu jamaa yupo?
Huyu jamaa ametoka muda mrefu.
Ah,
Ametoka muda mrefu kweli.
sawa.
Ngoja nikuletee kitu kae msubiri, sawa?
Ah, haina haja shemeji. Mimi napita hapa na wageni tu.
Kweli?
Muda wote naweza nikaenda mjini. Kwa hiyo msije mkasema oh, aliondoka hata kuaga hamna. Hivyo.
Sawa shemeji, karibu sana.
Asante. Mimi ngoja niwahi.
Haya shemeji.
Bwana Alex.
Bwana Uga.
Hali vipi?
Safi, umetoka shamba nini?
Ah, bwana nataka kutafuta tafuta miti hiyo.
Ndio.
Ah, vipi nyumbani?
Safi.
Wazima wote huko?
Sisi wazima kabisa.
Anasemaje Brown?
Aise, Brown yupo, yuko mzima tu. Aise bwana, mimi nilikuwepo napita hapa na wageni. Muda wote naweza nikaenda mjini. Kwa hiyo nikaona niwajulishe kabla.
We mwanamke, kwani umeshindwa kumpa Alex kiti? Umeshindwa kumpa Alex kiti? We hujui kama hapa Alex ni nyumbani? Na kusemesha wewe, umeshindwa kumtafutia kiti ya kaka? Umeshindwa kumwambia Alex kiti akae nisubiri? Nitakukata makofi wewe.
Bwana Uga, Uga.
Wewe, nitakukata makofi. Wewe.
Mimi ndo nimemzuia, nikamwambiaje? Mimi napita na wageni naenda mjini. Sijataka kukaa, alitaka niletee kiti nikakataa.
Wajua mwanamke ni mpumbavu.
Ah bwana, tusifikie huko bwana Uga.
Mtu anapokuambia tu mimi sitaki kukaa na wewe unaacha kuleta kiti. Nitakukata makofi.
Ah bwana, yaishe bana, yaishe basi.
Nitakukata makofi mbele ya wageni wewe. Pumbavu. Eh? Ndo wanawake zetu hawa.
Bwana, tusifikie huko bana.
Kwa hali ambayo ipo sasa hivi hapa kijijini, muda sio mrefu mambo yatakuwa fresh. Yule mwenyekiti wetu mzee Mdweve yule ameahidi mambo mazuri kwa vijana safari hii.
Achana hao wazee. Hao wazee ni wazushi tu. Au unaonaje mzee?
Inaweza kawa kweli, maana siku hizi mambo ishabadilika ujue.
Safari hii tumpeni kura.
Za saizi.
Safi shemeji, tupo.
Mme wangu, samani nakuomba mara moja.
Haya, kuna nini?
Mume wangu, tangia ulivyoondoka asubuhi, nyumbani hamna chakula na mimi njaa inaniuma.
Sasa hayo ndio mambo kuja kuelezana kijiweni. Si ungesubiria nyumbani?
Sasa nimeona unachelewa kufika, ndio maana nikaamua nije nikufuate, maana sijala chochote tangia asubuhi, njaa inaniuma kweli.
Sasa fanya hivi, rudi nyumbani, mimi nakuja.
Mimi siwezi kuondoka, njaa inaniuma kweli.
Yaani mimi nakwambia wewe unataka kuniletea kibesi. Tunaleteana kibesi.
Oya Uga, vipi bana?
Unaniwekea kibesi? Yaani mimi nakwambia rudi nyumbani, unaniwekea kibesi. Unaniwekea kibesi wewe? Wewe unaniletea kibesi mimi?
Shida nini?
Uga vipi?
Anakuja kunitia maskani.
Sasa ndo unampiga mpaka huko kijiweni?
Sasa ndo nampiga hivyo kweli? Hata kama ndo nampiga hivyo kweli ndugu yangu.
Ngoja niende huko kwa nyumbani. Nyie tutaonana jioni hapa. Jioni tutaonana.
Kumbe sio riziki, kumbe sio riziki.
Wewe mwanamke, mbona umeacha kulima?
Mume wangu, nasikia kiu, ninywe maji kwanza, alafu nipumzike kidogo, nimechoka.
Yaani maji ndio yamekufanya wewe usilime?
Mume wangu, nipumzike kidogo.
Yaani mimi nimekaa nalima pale, wewe unakimbilia maji, si ndio? Asa maji utayanywa yote. Asa, unajua lile shamba letu la kule juu kule, nataka nishirikiane na Alex kwenda kuyachoma choma yale mamiti, maana peke yetu tutachoka.
Itakuwa ni vizuri. Lakini jana nimepita kule shambani, wale mbuzi wa majani wamekanyaga kanyaga.
Yule mama anatutafuta ubaya. Lakini sawa, sasa fanya hivi, hebu kalete chakula kwanza.
Una njaa?
Nina njaa.
Haya.
Ehe.
Mnawe sasa.
Hichi chakula mbona kidogo?
Mume wangu, lakini si tulikunywa na chai?
Hichi chakula ni kidogo sana.
Tulikunywa na chai ndio maana kimebakia hichi. Tulikunywa na chai sasa kingebakije kingi jamani?
Hichi?
Ndio. Tumekunywa chai kikabakia hicho mume wangu.
Hii chakula wewe umekula.
Ha.
Wewe umekula.
Mume wangu.
Yaani nilivyotoka wewe umekula hii chakula.
Mume wangu, mimi sijala chakula.
Sasa hii chakula hauli. Nakula mimi ni cha kwangu. Wewe cha kwako umeisha kula. Maana unajifanya wewe utosheki wewe. Utosheki wewe chakula, utosheki wewe. Wewe utosheki chakula wewe. Wewe utosheki chakula wewe. Utosheki chakula wewe. Kula sasa. Kula sasa. Kula wewe hicho chakula sasa. Wewe ina maana utosheki chakula wewe. Utosheki kwa nini wewe? Utosheki na chakula? Umekula peke yako, mimi sipo, nimeenda shamba, lakini utosheki ni chakula. Utosheki pumbavu wewe. Utosheki. Mimi mjinga. Mimi mjinga. Pumbavu. Pumbavu sana wewe. Mpumbavu wewe mwanamke.
Kumbe sio riziki, kumbe sio riziki.
Hodi shemeji.
Shemeji. Karibuni.
Asante. Habari za hapa shemeji?
Nzuri shemeji, karibu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Salama, karibu.
Asante.
Shemeji, sisi hatukai sana. Hebu tuitie huyo jamaa, tunataka tuwahi kwenye kibarua.
Mbona ameondoka asubuhi sana?
Ameondoka?
Sasa mbona huyo jamaa naye anakuwa hivyo? Wakati tuliahidiana kwamba tukutane hapa tuondoke.
Sawa. Alafu shemeji, mbona haupo katika hali ya kawaida? Kwani unaumwa?
Hapana. Si mnamjua huyu ndugu yenu. Yaani leo ameamka na mimi. Amenipiga mwili wote unauma.
Amekupiga?
Aisee, pole sana. Lakini shemeji, inabidi ufike mahali sasa ufanye maamuzi. Urudi nyumbani kwenu. Make utakuja kufia hapa sasa.
Shemeji, mi kurudi nyumbani siwezi. Mi naamini atabadilika tu.
Sawa. Sisi ngoja tuondoke sasa.
Karibuni.
Mzee Rashidi bwana kanipa ile dili tukalime shamba lake. Kwa hiyo mwanangu, sije tukapuuzia. Tuchangamkie hilo tenda. Twende tukalime, yule mzee sasa hivi ana hela.
Ah, Bwana Uga. Mambo vipi?
Safi Brown, niambie.
Poa kabisa. Bwana niambie mzee.
Ah, shwari.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Nawaona?
Tupo.
Kwa hiyo lazima tuchangamkie hilo dili.
Samahani jamani. Samahani sana kwa kuingilia mazungumzo yenu. Unajua kuna kitu ambacho kinaniumiza sana akili. Hivi Bwana Uga, utaacha lini tabia ya kumpiga mke wako?
Kuona maanisha yani mimi mke wangu ninamtesa?
Simaanishi hivyo. Ila mke wako analalamika sana.
Kwa hiyo amekulalamikia wewe.
Kweli Bwana Uga. Unajua juzi tulipita pale kwako, tukamkuta shemeji yuko katika hali mbaya, na alidai akisema kwamba ulimpiga kweli bwana.
Kwa hiyo amekuja kuwalalamikieni nyinyi, si ndio?
Sio kulalamika, lengo anataka wewe ubadilike.
Aha, anataka mimi nibadilike. Nibadilike, si ndio? Sawa, mimi nitabadilika. Si anataka nibadilike? Ngoja nibadilike.
Unasikia Bwana Alex? Naomba umfuatilie Bwana Uga. Anaweza kaenda kumpiga mke wake.
Aisee kweli. Ngoja nimuwahi.
Sawa, fanya hivyo.
Mona! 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 Ah, toka huku nje. Toka huku nje. Mona, unanichafua hapa kijijini. Unanichafua hapa kijijini. Mambo ya ndani yote umetoa nje. Umeenda kwa na kina Alex, umeanza kuambia kama na kunyanyasa na kupiga.
Kwani kuna shida gani mume wangu?
Siri za ndani zote umezitoa nje. Mambo ya humu ndani yote umesambaza kijijini hapa. Kila kitu nakopita inaonekana mimi mbaya. Nikikwambia wewe sio mwanamke mwana na hujafundwa kwenu Mona. Mona unanichafua Mona. Unanichafua Mona. Mona. Pumbavu sana wewe.
Kumbe sio riziki. Kumbe sio riziki. Kumbe sio riziki.
Mimi kunitia kiasi hicho.
Uga vipi bwana?
Mimi kunitia kiasi hicho. Sasa amekaa na nyoko vijiweni huko. Anaambia mimi hana maadili hata kidogo. Tena hajafundwa wala hajui mambo ya ndoa. Toa kabisa, sitaki kumuona. Mwanamke gani pumbavu kiasi hiki?
Nilijua nimepata wa maisha, kumbe nimepatikana. Mume kila kukicha kunitesa, amekuwa kisirani. Kosa kidogo tu napigwa, nisitake kuuliza, nadundwa. Sio siri moyo wangu nashindwa kuendelea na huyu wangu mpendwa.
Bwana Alex.
Naam.
Habari yako ndugu yangu?
Safi.
Shem vipi?
Yaani hali yake bado sio nzuri.
Sawa. Bwana Alex, nakuomba kitu tuzungumze mara moja.
Sawa.
Bwana Alex.
Naam.
Wewe hii hali unaionaje? Hivi unajua jamii nzima sasa hivi nakuchukuliaje wewe? Jamii nzima sasa hivi najua unatembea na mke wa Uga.
Brown, sio kwamba natembea na mke wa Uga. Unajua huyu mwanamke kipindi Uga anampiga alikuwa ni mjamzito.
Alikuwa ni mjamzito?
Na mimba ilitoka.
Sawa. Lakini kwa mikao hii usiku huwa mnalala vipi? Huwa mnalalaje usiku nyie?
Brown, swali gani hilo unauliza? Na unajua huyu ni mgonjwa?
Sawa, lakini kuwa makini sana.
Kumbe sio riziki, Sio riziki.
Ah, Bwana Uga. Vipi bwana?
Ah, safi.
I see. Afadhali tumekuona bwana.
Ah, kuna nini? Mbona mmesema afadhali mmeniona?
Yaani huu mguu ulikuwa wako huu. Bwana, mimi nilikuwa nakuja kwako. Kuna jambo moja nilitaka tuzungumze. Nilitaka tuzungumze kuhusu shemeji.
Yaani katika vitu ambavyo sitaki kutajiwa ni huyo mwanamke. Yaani ukitaka mimi na wewe tuchafuane, wewe niambie tu kuhusu huyo mwanamke.
Lakini Bwana Uga, yule ni mwanadamu naye ana mapungufu yake. Sasa cha kufanya, wewe ungemsamehe ili urudiane naye.
Sikilizeni. Urafiki wetu sije ukafa kwa sababu ya mwanamke. Nimeshawaambia mtu ambaye anaweza kumuoa mwanamke amuoe akae naye. Mimi sitaki kusikia habari za mwanamke. Kwa nini mnataka kunilazimisha?
Lakini Bwana Uga, kumbuka yule ni mke wako. Kwa wewe msamehe, mrudiane kama zamani.
Mkitaka urafiki wetu ufe, endeleeni kutaja habari za mwanamke. Na kama hamna kuongea ili urafiki wetu usife.
Sawa, lakini mimi nadhani ungetafakari, ufanye maamuzi sahihi. Mona,
Abe.
huo moto unawaka kweli?
Ah, unawaka lakini unasumbua.
Basi malizia uje hapa, kuna jambo nataka tuzungumze.
Sawa. Ah, yaani moto unasumbua, sijui kwa sababu ya hali ya hewa.
Leo nimekutana na Uga. Nikamwambia kuhusu lile swala la wewe kurudi kwake, lakini majibu aliyonipa hata mimi sikuamini kabisa.
Kwani amesemaje?
Amekataa. Amesema yeye hawezi kurudiana na wewe, na hata kama kuna mwanaume mwingine akuoe tu. Labda nikushauri kitu kimoja. Kwani Mona, kwani usirudi nyumbani kwa wazazi wako?
Lakini unajua mimi nishapoteza wazazi wangu wote wawili. Nimebakiwa na kaka tu. Kaka naye ana mke. Mke wake ndo hataki kunisikia kabisa. Nitafanya nini sasa?
Itabidi uende tu, hapa hamna namna. Mona, vipi tena na mabegi?
Acha niondoke ili nisiendelee kuwapa mzigo. Nitajua mwenyewe huko nitafanyaje.
Hapana, usiondoke. Naomba uendelee kuishi na mimi tu hapa.
Kweli?
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Unajua nini bwana Alex? Jana bwana nimekutana na mzee Juma kuhusu ile shamba lake, ananiambia ana shilingi 15,000.
Sungemwambia kaongeza hata shilingi 5,000 iwe 20,000, tugawane hata 10,000.
Wewe na wewe unapenda hela wewe.
Sio kupenda hela. Wewe unajua jembe wewe. Kwanza kule kwake pagumu pale. Sawa, tutafanya tu, hamna shida. Alafu unajua nini rafiki yangu? Ganda la mwara jana, chungu kaona kivuno.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba yule mwanamke, mke wa Uga, nimeamua kuishi naye kama mke wangu.
Sawa, mimi sikukatalii sana. Lakini ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Unajua yule mwanamke ametoka katika sehemu ya matatizo. Kwa yasiyo yale yale kwamba na wewe kila kicho unampiga. Kwa hiyo wewe mpende, msikilize anachokitaka yeye, mfanyie.
Mimi siwezi nikaishi kama Uga. Siwezi kuishi maisha ya kumpigapiga mwanamke. Lazima nimuoneshe mapenzi ya kweli ili aone utofauti kati ya Uga na mimi.
Wacha. Bwana Uga naye huyo hapo kafika.
Mambo vipi?
Shwari.
Niambie mzee.
Mmefika muda eh?
Si tumefika kitambo, tunakusubiri hapa tukadhani labda umeahirisha.
Twendeni.
Unajua nini mpenzi? Kama nilivyokuambia, yaani nataka nikupe mapenzi mazuri sana.
Wewe umeshaanza uongo wako.
Sio uongo. Kweli kabisa. Sasa mwanamke mrembo kama wewe, nisihakikishe kwamba unapata mapenzi mazuri.
Oe.
Wewe mwanamke, umefuata nini hapa?
Mume wangu, naomba unisamehe, nimeshinda kuishi peke yangu bila wewe.
Wewe si unaishi na Alex wewe? Si umeondoka kwangu unaishi kwa Alex? Au umekuja kutoa roho yangu?
Naomba unisamehe.
Umetumwa na Alex uje kuniua? Aya, toka.
Naomba unisamehe.
1, 2, 3. Nimesema toka. Umetumwa na Alex. Unataka kuniua? Unataka kuniua? Umetumwa na Alex kuniua? Unataka kuniua? Unataka kuniua wewe? Unataka kuniua? Pumbavu wewe. Unataka kuniua? Pumbavu sana. Wewe pumbavu kabisa, wewe pumbavu wewe. Unataka kuniua?
Unaosha hapa, unasuza humu, alafu natoa humu naweka hapa hivi.
Kwa mimi nachukua hapa naweka huko.
Suza uweke kule.
Kumbe sio riziki, kumbe sio riziki.
Brownie,
Ah, bwana Alex.
Mambo vipi?
Safi, niambie.
Naona umetoka shamba bwana.
Nimetoka zangu shamba bwana.
Ndio.
Shem, mambo?
Poa, vipi Shem?
Safi.
Nimemsindikiza shemeji yako mtoni. Tunafata maji.
Sawa.
Shem, bye.
Makweli maisha ni fumbo. Yaani huyu mwanamke tabu zote alizozipata kwa Uga, leo hii anaenjoy maisha kiasi hiki. Sawa. Huenda ndo alipangwa kuja kuishi na Alex.
Bwana Alex. Ndio umetumwa na Alex? Umetumwa na Alex kuja kutoa roho yangu?
Uga, tafadhali mimi sijaja kwa lengo hili. Nimeshindwa kuishi mbali na wewe. Naomba unisamehe.
Mimi sidanganyiki kihivyo. Najua kila kitu, muona anataka kuniua. Tunaishi na Alex.
Hapana, mimi siko hivyo. Naomba unisamehe. Siwezi kuishi mbali na wewe, nakupenda.
Nimekusamehe.
Kweli. Asante.
Nimekuletea mboga hii.
Kwa hii ndio mboga umeniletea nipike, si ndio? Nakuuliza, hii ndio mboga umeniletea nipike? Si ni uchafu unaniletea uchafu ndani mwangu? Takataka hizi. Unaniletea mimi uchafu ndani mwangu, mimi nile uchafu. Ni uchafu wapeleke huko jalalani.
Unajua huyu mwanamke amebadilika ghafla.
Pole sana ndugu yangu. Hawa ndio wanawake. Wanawake hawalizishwi hata umpe nini.
Yule sio Mona kweli? Mona, kwa hiyo umeamua kunisaliti?
Mimi sijakusaliti, isipokuwa nimeamua kurudi kwa mume wangu. Kwani kuna shida?
Mume gani huyu? Angekuwa mume wako angekuwa nakupiga vile?
Alex, usichokijua ni kwamba wapenzi huwa hawaachani, wanapumzishana tu.
Achana naye. Ipo siku atakukumbuka. Tuondoke zetu.
Mona, yatakukuta tena.
Wewe, hilo ni dua la kuku siku zote alimpati mwewe. Kwenda zako bwana.
Unaenda wapi mme wangu?
Eliza. Wewe si mtoto mzee Gondwe?
Ne.
Ambo ulipotea sasa?
Ni kwa mjini.
Ah, mjini. Sasa hizi siku tatu zitakuwepo hapa.
Ndio.
Eh? Basi nitaka nikutafute, kuna mambo nataka tuje tuongee kidogo.
Basi sawa.
Haya. Msalimie baba nyumbani eh? Mwambie unasalimiwa na Uga. Haya.
Sasa mme wangu, tabia gani ya kupaparukia wanawake? Mwanamke umjui unaanza kumsemesha, ulikuwa unaongea naye nini?
Unanitafuta? Unanitafuta?
Usiambiwe ukweli.
Kumbe sio riziki, kumbe sio riziki.
Eliza.
Be.
Ah, mbona uko peke yako hapa?
Naangalia tu mazingira.
Eh? Mazingira kwetu mazuri, si umeona eh?
Kiasi chake.
Sasa Eliza, wajua kile nilichokuambia juzi tukutane tuongee? Nilitaka nikwambie mimi nakupenda. Nataka nikuoe. Eh?
Lakini uso na mke wako.
Ah. Yule mwanamke mimi simpendi. Wajua kipindi kile wewe bado upo mdogo mdogo, upo kijijini hapo unatembea tembea, nikasema huyu akikua ndo atakuja kuwa mke wangu. Eh? Nikubalie, mimi nakupenda sana Eliza.
Mimi naogopa mazingira ya kijijini.
Unaogopa nini wakati mimi ndo Alwatan hapa kijijini? Utakuwa uko na Alwatan, sasa unaogopa nini eh? Wewe nikubalie mimi niwe mume wako bwana. Eh?
Basi sawa.
Kweli umekubali? Usinidanganye. Sawa. Sasa hapa usikae peke yako. Twende kutembeze tembeze kule katika mashamba kule, ile shamba la baba yako kule, tukatembee kule, nikakutafutie maembe. Mona. Mona. Ah. Ah, wewe umelala saizi?
Nimepumzika tu, nimechoka.
Ah, hey, wewe. Nimekuletea zawadi mke wangu.
Zawadi iko wapi?
Mm.
Iko wapi? Wow.
Tango.
Tango.
Eh? Unajua nimelipata wapi?
Sijui.
Nilikuwa napita pale kwa mzee Lugoda pale. Nikakuta ameota mengi.
Umeiba.
Ah ah. Nimemkuta mwenyewe analima pale, akanambia nichukue, nikasema nimletee mke wangu Mona. Eh?
Nilifikiri umeiba, yani nisingelila.
Ah. Wewe. Ah, sasa kaniletee maji ya kunywa.
Si ufate na we mume wangu.
Kaniletee maji bwana.
Na ili
Bwana Alex. Ah, mimi naona kama vile nimechoka sana. Pumzike.
Sawa, tukapumzike kidogo. I say Brownie, unajua mpaka leo bado nafikiria akili za wanawake sijui zikoje. Sijui Mona amewaza nini kurudi kwa Uga tena.
Ehe, hapo hapo umenikumbusha. Hivi unajua kwamba Eliza amesharudi? Mtoto wa mzee Gondo.
Amerudi?
Eh. Alafu kwa taarifa nilizonazo, Eliza anatoka na Uga.
Ha. Sasa itakuwaje kama Mona akisikia kwamba Uga anatoka na Eliza tena?
Yaani hapo sasa hata sijui itakuwaje.
Aisee, huyu bwana ni kiwembe.
Ni shida? Hey.
Ngoja tuone.
Shemeji, mbona uko hivyo? Kuna tatizo? Hivi unajua Uga anatoka na yule Eliza mtoto wa Mzee Gondo?
Kwa hiyo kama anatoka na mtoto wa Mzee Gondo nikusaidia nini? Mbona unataka kuwa mbea wewe? Mbona unataka kuwa mbea wewe mwanaume wewe? Tena niondolee hapa kichefuchefu wewe. Natoka na wewe. Nyo.
Wewe una shida gani? Maana sijui umetoka shamba, panga umetupa pale, kuni umeacha hapo, milango umefunga bado. Eh?
Unajua Uga nimekukuta na mwanamke.
Umenikuta na mwanamke?
Unachojifanya uelewe nini? Si nimewakuta huko shambani mmekumbatiana huko.
Mimi umenikuta na mwanamke tutakumbatiana?
Kumbe sio riziki, kumbe sio riziki.
We mwanamke, we ndio unajiita Eliza. Sikia nikwambie, tabia za kudandia mabwana za watu ikome. Kama ni malaya wako ni huko mjini, sio hapa kijijini. Uga ni mme wangu mimi, umeelewa eh?
Umefika mwisho. Sikia nikwambie, cha peke yako ni kaburi. Kitu hicho kwako mume wako, kwangu kaja ukipata.
Sasa wewe si ni jeuri, nitakuonyesha na ujeuri wako. Endelea na ujeuri wako huo, nitakuonyesha.
Bwana Alex, habari yako bana?
Safi Brown.
Vipi tena mabegi ndugu yangu? Safari ya wapi?
Ah, bwana mimi naenda mjini. Nadhani wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo Mona amenichanganya. Kwa hiyo kuishi hapa kijijini siwezi tena.
Kwa hiyo Mona kukuchanganya ndio umeamua kuondoka hapa kijijini? Kisa Mona kweli?
Hapana, hata hivyo brother ameniita mjini. Kwa hiyo nadhani ni kuachia hii funguo yangu. Mara moja moja utakuwa unakuja kukaa huku, au unaweza kumpata hata ndugu yako ukamleta huku ili nyumba isikae wazi.
Sawa, lakini tukumbukane bwana.
Usijali Brown, mara moja moja nitakuwa nakuja kukutembelea.
Mimi ni mwanaume, siwezi kuruhusu mtu anipande kichwani.
Eliza, huyu ndo mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye, lakini hajawahi kunizalia.
Uga, umefikia hatua ya kunidharau kiasi hicho?
Dada, kitu gani usichokijua hapo? Au shida nini?
Kumbe sio riziki, kumbe sio riziki, kumbe sio riziki yangu, kumbe sio riziki, kumbe sio riziki, kumbe sio riziki, kumbe sio riziki yangu, kumbe sio riziki.
Twende ndani.
Nilijua nimepata wa maisha, kumbe nimepatikana.
Shemeji, mbona unalia? Kuna tatizo?
Uga amekuja na mwanamke mwingine na amenifukuza.
Amekufukuza?
Shemeji, naomba ukaniombee msamaha kwa Alex, maana sina kimbilio zaidi yake.
Shemeji, mbona Alex ameshaondoka muda mrefu? Alex yupo mjini kwa kaka yake.
Nitafanyaje sasa? Na ndio kimbilio langu, nitaenda wapi?
Usijali shemeji, Alex aniachia funguo yake. Kwa hiyo tuenda kufungulia pale ukuta unajishikiza, wakati wewe naenda kufuatia mawasiliano naye ili nimjulishe kuwa umesharudi tena.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu. Sawa, naweza tuondoka.
Karibu.
Pata machungwa.
Nimepata kwa jirani.
Kaniandalie chakula basi. Nataka nitoke, kuna sehemu kuna kibarua nataka nikafanya.
Mimi leo sijisikii kupika.
Unamaanisha kwamba leo hatutokula?
Nenda tukawashe moto upike.
Mimi nende nikawashe moto? Hivyo wewe mbona unadharau wewe? Wewe unadharau sana wewe. Mbona unadharau hivyo? Eh? Mbona unadharau sana wewe?
Pumbavu. Yaani mimi nikakae jikoni nipike? Pumbavu sana wewe. Mpuzi kabisa.
Kumbe sio riziki, kumbe sio riziki, kumbe sio riziki yangu, kumbe sio riziki, kumbe sio riziki, kumbe sio riziki, kumbe sio riziki yangu, kumbe sio riziki. Nilijua nimepata wa maisha, kumbe nimepatikana. Mume kila kukicha kunitesa, amekuwa kisirani. Kosa kidogo tu napigwa, nisitake kuuliza, nadundwa. Sio siri moyo wangu nashindwa kuendelea na huyu wangu mpendwa.
Ona na maisha yanichanganya, plus mwanamke ananichanganya, kukaa kijijini mimi nimechoka.